Hey there, ladies and gentlemen, this is Caleb Musyoki CBS and this is the CBS Talk. And today ndani ya CBS Talk tuko na Honorable Samuel Mwaura Njihia, MCA Aspirant Kitengela Ward 2027, as well as a businessman, jamaa ambaye amekuwa pale kwa streets. We have seen him do one, two, and they want to look at his dream of being the next MCA of Kitengela Ward come 2027. This guy from Mountain says that the only place he sees that he can do his best is the Ma. He wants kufuruga huko. Watu wa Mlima. How you doing, bro?
I'm fine, sir.
Yes.
Yes.
Uko fiti kabisa?
Niko fresh, fresh.
Yes.
Nimefurahia kwa mwaliko wako. Nafurahia sana hapa kumenihost na I'm ready for the interview. Watu wangu wa Kitengela, niko na mengi ya kuwapasha na tuweze kubadilisha their mindset.
Wow. Nice one. Kuna ile anauliza kwa maswali, who is Honorable Mwaura Njihia?
Honorable Samuel Mwaura Njihia is a humble man na mwenye azma ya kutetea kiti cha Kitengela aspirant 2027 na nimekuja na mwito wa kubadilisha eneo la Kitengela. Kwanza mimi niko na shahada, nimefanya electrical engineering, nimefanya business and management na niko na capability. I have what it takes to be a MCA Kitengela. Mimi ni mtu nimefanya kazi ya chini, nimekuwa conductor, nimekuwa kwa biashara ndogo ndogo. Najua mtu wa chini anahitaji nini, najua mtu wa biashara anataka nini, kwa sababu kwangu I'm a manager na I'm a leader. Nimecombine the two.
Wow. Umesema mambo ya pale chini kakumbuka. How are the hawkers and business people?
Kwa saa hii nasikitika nikililia kwanza, nikikumbuka watu wetu hawkers, ile hali ambao wanapitia. Kitu ya kwanza,
Come on, what's happening?
Kitu ya kwanza, watu wetu wengi wa hawkers, wengine hata sasa wako na depression, lakini ni kama mimi ningekuwa kiongozi kama sitting saa hii, kuna tungeweza kuita public participation, tuweze kuwahamisha na ile wakati ambao unaofaa, kwa sababu saa hii kaunti iliwatoa, na kama hakuna kila kaunti zetu za Kenya wanakuanga wamepewa siku mbili kwa wiki kufanya ile inaitangwa open air market, lakini tu Kajiado ndio hakuna, ambapo watu wengi walilia na wanalia.
But ni nani alizisikia wapi that wamepewa majioni jioni wapige shughuli ama siku mzima? Sunday si bado yao?
Hiyo ni propaganda na sahii watu wa mahawkers huwa wanakimbishwa kama swara, na nikipata tu nafasi 2027, nitaleta ile uhusiano mwema wa Kanjo na hawkers. Saa hii Kitengela au ni watu wawili waonani na kuna shida kubwa sana ya hawkers na Kanjo.
Come on. Wale hawkers.
Hawkers wataki kuona Kanjo. Ni Kanjo akiona anaingia mitini, naye hawker akiona Kanjo anaingia mitini.
Why? Wana collect tax mingi ama what's the problem?
Tax ya Kitengela inachukuliwa ni kama ile chips mwitu, haina systematic, it is not yani ni ukora na ama wizi bila kazi. Juu ukipatana na hawkers, Kanjo anamchukulianga 30 bob casual letter. Kwa hivyo ile ukora iko hii county ni mambo inafaa kuwa inapangwa na watu ambao wamesoma. Juu kama ingekuwa digitalized, hii pesa inachukuliwa na biometric machines ambayo inaweka records, ingekuwa afadhali, lakini saa hii inaokotangwa tu kienyeji na kiholela.
What?
Kwa hivyo tax mingi ya Kajiado inapotea.
We will follow on that seriously. Bana, last week Thursday, vijana hawakutokea. By the way, uliona watu waliarestiwa? What happened? People were arrested. Oh, nani waliandamana?
Kitengela hakukuwa na maandamano, lakini more than 200 young men Walishikwa in the name of goons na waliweza kuarrest Bob Njagi previous day. Kwa hivyo on Wednesday maandamano ikakuwa Thursday, lakini hakukuwa maandamano Kitengela.
On Wednesday, yes. I remember.
Mimi niliweza kufika pale roadblock pale police station, nilipata vijana wamesongwa mahali pale na hawakuwa wanataka kuongea na mtu yoyote, na ni wakati mzuri sana kama sisi viongozi tunatumia vijana alafu tunawapea vijana jina goons ambalo wanaweza kuumia. Juzi tumeona kama hapa Nairobi kuna PS wa youth, imagine anaitwa Fikirini, Fikirini Jacob.
Fikirini Jacobs.
Unaona ile utapeli alifanyia vijana, mwishowe iliishia kuwa mauti. Kwa hivyo hii nchi yetu iko na shida. Kama ni PS anaua kijana, PS wa vijana, wewe unaona nchi inaenda in the direct direction? Kuna shida kubwa sana. Yeah.
And Kitengela, is it true kuna magoons?
Mimi situmiangi jina goons. Mi naonanga kijana potential, ni vile vijana wanatumiwa vibaya. Kama Bob Njagi ni mtu amejisacrifice kama Mau Mau ambaye anataka kupigania nchi yetu iende, na the best thing ku appreciate na sacrifice za Bob Njagi ni kumpa hii kiti ya Kajiado East kuwa MP,
Wacha we. Bob Njagi to be the next MP Kajiado East.
Kwa sababu amepigania Kitengela, lakini sio kuwe na furugu, ni ndio serikali iweze kusikia malilio na grievances za vijana. Inabidi waende maandamano kwa sababu Kitengela kuna ile project wameleta ni hii soko inatengenezwa pale, lakini hii soko ni ya jamii moja. Tunajua wenye wanafanya mjengo. Nimeenda pale kujua unachukuliwa aje. Unapata ile mjengo pale unalipwa 400 shillings Per day.
Per day.
400 shillings, umekunywa chai, umekula lunch na uko na familia, Imeisha, Hakuna rent.
Imeisha. Kuna rent.
Kitengela ni chafu, Kitengela inanuka. Hakuna town inanuka Kenya kuliko Kitengela.
You and Bob Njagi will change.
Me and Bob Njagi combined.
Nje, Mheshimiwa Harrison.
Samuel.
What? Eh? Mheshimiwa Samuel.
Yeah.
Ai. Yaani wewe na Bob mambo itakuwa straight.
Tukipata tuanze
Na wanasema Bob ni good.
Unajua mti wenye matunda huwa unapigwa na mawe sana. Ndio maana Bob Njagi juu anajua tu ni yeye anaweza change na amechange mindset ya vijana na vijana wameamua ni Bob Njagi. Nikikaa hivi kama huu MP wetu wa Kajiado East Kakuta Umaimuona siku moja kwa bunge ama amepitisha motion ama ameongelea mambo ya constituency ya Kajiado East na Kajiado East ama constituency zetu za Kenya, lazima MP aage dunia ndio tupate maendeleo.
Kakuta, Ole Maimai.
Utaniuliza hivyo kwa nini?
Lazima MP akufe ndo maendeleo ikuje. What do you mean? What do you mean?
Twende constituency ambazo tumepata maendeleo Kenya, ambayo serikali imeinvest sana ni constituency tatu. Ile inaitwa Mardakir ambapo Ng'eno aliaga dunia. Ile kivumbi na maendeleo ile ilikuwa pale, saa hii inaendelea baada ya watu kuchaguana sirisha. Tulienda pale mbele wakati wa Newton Karish na Wamuthende, Serikali ilinvest mpaka mabarabara.
Wamuthende.
Saa hii Ol Kalou watu wanapewa mpaka tank. Hata kama uko na tank ya maji mzee, inatolewa unapewa, stima imejaa. So constituency zetu lazima MP aage dunia ndio upate maendeleo ya serikali, na hapo ndio tumefika kama nchi.
We. Mheshimiwa Samu. We.
Ni nchi.
Sawa, I know. Let's talk about Kitengela even if inasemekana stories za nini. There's the issue of unemployment for the young people.
What do you talk about that?
Issue ya employment ni viongozi wetu hawapangi ile benefits na ile maendeleo tuko nayo na zile bima tuko nazo. Kitu ya kwanza tuko na slaughterhouse ambayo saa hii kama tungekuwa na viongozi ambao wanajali watu wetu wa Kitengela na Kajiado East, tuko na kichinjio ambayo inachinja more than 1,000 cows, 3000 goats na sheep, lakini inaishianga hapo.
A day.
A day. Lakini kama tungekuwa tumeshika hii kichinjio, kama mimi mkinipe nafasi 2027, hii kichinjio itakuwa na factory ambazo tutaweza kutengeneza vitu, tutaleta leather company ambayo itaweza kuajiri vijana pale. Tuta process hizi nyama na tuweze to market even to the global market, na tutaweza kupack. Hakuna nyama itakuwa inakuja huku Kitengela ati ile inatoka Nairobi, sijui slaughterhouse. Hii slaughter yetu ya Kajiado East na Kitengela iko ndani, itaajiri vijana zaidi ya 10,000. Vijana wote kama nchi kama pale tukienda South Korea, kuna kampuni ambayo inaitwa Hyundai. Hyundai inaandika ni kama kaunti mzima ambayo inatengeneza gari. After every 10 seconds lazima waunde gari mzima. Kwa hivyo Kajiado ni pastoralist, ndio? Na mahali nyama ambayo inaonekana na mifugo na ng'ombe ziko, lakini kampuni ya viatu haiko Kajiado County. Hakuna kampuni ya leather iko Kajiado. Kwa nini? So sisi kama viongozi ambao tunaangalia our vision, tunafaa kuinvest na kichinjio.
Yes.
Kuna kampuni iko hapa ya steel, iron steel iko hapa Kitengela opposite to mall, Kitengela Mall. Hiyo kampuni tunafaa tuifunge na tuweze kuleta kampuni kama tuhamishe hiyo nafasi tuitengee kampuni ya leather, kwa sababu kampuni kama hiyo iko town, lakini inaharibu hali ya hewa, wamama wanaavya mimba, wanaleta ugonjwa kama asthma, kukohoa kila wakati. Kwa hivyo Kitengela tuliletewa kampuni za kutuua. Kwa hivyo sisi tunakuja viongozi ambao tuko na hekima, hizo kampuni za kutuua lazima tuzitoe tukipata nafasi. Kuna kampuni kama APZ. APZ tunafaa kuinvest nazo. Hii ngozi ikitoka hapa inaenda inafanywa value addition huko APZ na inaweza kutengeneza viatu, mishipi na tunaweza kutuma ng'ambo juu ngozi ambazo zinatoka Kenya inachangia 21 billion ya uchumi ya Kenya. 90% ya nyama na ngozi yote inaendanga Amerika, inaenda Australia, yote 90%. Lakini kama tungekuwa tunashika hizo nyama, tunashika ngozi, tupunguze, hata kama wataenda tuipeleke mpaka 10%, kwa sababu ng'ombe ni zetu, ngozi ni yetu, lakini zote tunazipeleka zikiwa raw material, tunaletewa ikiwa finish mpaka kwa consumer. Kwa hivyo hii tukifunga, wacha sisi nao wazungu tuwapelekee ikiwa finish product. Yeah. Tuwapelekee ikiwa viatu, tuwapelekee ikiwa mishipi na tuwapelekee nyama ambayo iko kwa cans.
Na hiyo pia ita create employment.
Ita create employment. Over 20,000 youth watapata kazi kupitia kichinjio.
We! That is Honorable Samuel together with Honorable Bob Njagi.
Yeah.
Coming together. Let's go for a short break before we come and tell you something about Kajiado government.
Welcome to Novala Bee Works. We have a wide variety of bee products. We sell beehives, we sell beehive stands, and we provide installation services. But in addition to selling beehives and providing installation services, we also have a variety of other products. We have honey. This is pure honey. We package in 1 kilogram, and this is half kilogram and 300 grams.
If you want to store your honey for long, if you want to avoid your honey crystallizing, it is best to buy your honey in a glass bottle. Honey stores better for longer in a glass bottle. And it is true that you pay a small premium for the glass bottle, but it stores better, you avoid crystallization, and you can store it longer in a glass bottle. We also have a product. This is hot honey. This is honey that has been soaked in chili, capsicum, hot pepper, and it gives it a very strong, hot flavor. This is excellent when you add it to your pizza, to your chips, to your burgers. This is an excellent addition, especially for people who are retailing food products, people who are selling chips, people who are selling burgers. This will bring customers to your shop just by adding a little hot honey to the hot dogs and pizzas and burgers you're selling.
Welcome back. Kakuta Ole Maimai, currently under Katoo Ole Metito, but not Lenku.
Swali mzuri sana. Lenku ni governor, anataka senator, lakini ametumia 9% of development fund, 21 billions, lakini ametumia 9% of 21 billion. Kwa hivyo utakuta ni ametumia almost 80 million kwa development. Lenku ndiye kwa wale magavana ambao ni corrupt ndiye namba moja, lakini anataka ku oversight. Ya pili, Katoo. Katoo ni kiongozi mzuri.
State House controller.
Lakini kwa chama ambayo ako, umeisikia aspirant hata huku Kitengela anasema anataka kusimama na UDA? Na Katoo nimwelimishe juu ni rafiki yangu na ni jamaa mzuri na ako na vision. Katoo asipopatia watu wa Kitengela na Kajiado East deputy governor, ameenda nyumbani.
Wacha wewe.
Governor itoke kwa Wakamba. Wakamba ndio wengi sana Kajiado East, na wako na viongozi ambao wako na merits ya kuongoza Kajiado. Kuna Wakikuyu ndio namba 2, kuna Wajaluo, Waluhya na Wakisii. Tunataka kabila za kukuja zipewe deputy governor kwa sababu In Kajiado County, sababu licha ni tunapata governor anatoka huko mashinani.
In Kajiado County.
Tunataka deputy ambaye ni mwanabiashara na ni investor. Wakati wako na mpango ya kupiga biashara, atakuwa kwanza kututetea. Yeah.
Who could that deputy governor be?
Whichever from the tribe, as long as amekuja na one of the tribe ambazo wanaishi. Unajua Kitengela Ward na Kajiado East ndio imekuwa ikilemea pande ya kudecide nani atakuwa governor. Na ule anataka kuwa governor, lazima atupatie deputy. Hii wakati sisi sio wajinga. Na hata mimi ninataka nikipata nafasi nipate ule deputy ambaye naongea na yeye na ananipea miradi. Ndio.
We? Na Kakuta Maimai side ameenda. Kuna future?
Huyo tu ni wa one term. Kakuta Maimai mwenyewe nasikia anakaanga anaenda majuu.
Acha wewe. Uliona wapi?
Kitu ya kwanza, lazima tubadilishe our mindset. Vijana, kiongozi anakuja from nowhere, anakupatia handout, unalia miaka 5. Na watu wa Kitengela naona wanafaa kulia miaka ingine 5, kwa sababu tumekaa tukiwapee civic education na wako na wengine wanaelewa, wengine juu ya kiburi ya kutaka kuonyesha kabila yetu ndio iko juu, wanapiga chest thumping. Na sasa tusipoungana na tuwe kitu kimoja, Kakuta atarudi.
Atashinda Bob.
Kitu ya kwanza, Bob ako na influence ya vijana na vijana ndio wako na 70% ya watu wanaishi Kitengela ni vijana na wako nyuma ya Bob. Bob hata akikuja na independent anachukua hiyo kiti. Bob hataki chama juu chama mingi saa hii hata zile za national ni viongozi wahuni na walaghai wanashikana kukandamiza Wakenya. Yeah. Kwa hivyo mtu anasema nataka nachaguliwa juu ya chama, ajue hata their bosses ni watu wawili watatu wanashikana, wananyonya Kenya, wanaimilk mpaka inaisha. Kwa hivyo Bob hataki chama, akikuja na independent anachukua asubuhi na mapema.
Really?
Yeah.
Atabwaga Kakuta asubuhi na mapema. Na kina nani, kina Peshut.
Kuna kiongozi mwingine mzuri sana anaitangwa Honorable Chege Macharia.
Chege Macharia.
Chege Macharia, ukimwangalia manifesto zake na agenda, is a nice guy. Huyo kama atapewa deputy inaweza ingia mzuri sana. Juu ni investor, ni mwanabiashara. Yeye ataleta, asipong'ang'ania ya MP, apewe deputy, watu wa Kitengela na Kajiado East wamepona.
So unasema Governor Katoo Ole Metito, Deputy Chege Macharia, Kajiado East MP Bob Njagi and MCA Kitengela Ward, Honorable Samuel.
Nimesema whichever atatupatia deputy governor, either ni Katoo ama Seki, farasi ni wawili. Seki akitupa deputy, Kajiado East na Kitengela atapona. Katoo akipatiana kiti, na si ati apatie zile kabila zinaishi Kitengela na ape wanabiashara mmoja, Atakuwa amepona.
Hai. Hata hiyo niachie hapo. Few days ago, Kajiado County MCAs passed annual land rates from 1500 Kenya shillings to 7500 shillings. Land rates wamepandisha. Hata si maradufu.
Na sio triple. Imagine kuna viongozi ambao wanamwendea kichini chini, ambao tunasema wanavaa ngozi ya kondoo lakini umbwa mwitu. Hakuna MP alienda kando na kupitisha hiyo land rates. Walisema watu wa Kitengela waongezewe manyumba. They don't care. Mtu saa hii mwenye analipa nyumba ya 5,000 atalipa 7,000 to 8,000 because they don't care. Kwa hivyo sisi ambao wananchi ambao wanaenda kuchagua viongozi wakae wakijua viongozi ambao wana, nimeona wengine wanapeana reflector na handout ya 200. Ukipatana na mtu anasema kiongozi huyo ako sawa.
Ako sawa.
Na hiyo kitu ndio imetuharibia nchi yetu na sana sana watu wa Kitengela. Na hii land rate imefanya watu wakaenda maisha ya, wataenda maisha ya uchochole. Ulikuwa umeweza kukaa nyumba ya mawe, utaenda huko kwa slum huko Nongopit, huko chini kabisa, utafuta nyumba ya 2,000. Juu hata hiyo ya mabati lazima iende. Unakuta nyumba ya mabati Kitengela itaenda 4,000, 5,000. Hiyo inamaanisha aje? Watu wengi watatoka mji wa Kitengela. Ama ilikuwa nia ya watu kuhamisha Kitengela waseme? Ukipandishia watu nyumba na ni ya huwezi kuafford, inabidi utoke hiyo sehemu. So watuambie kama ma MCA na mkubwa wao governor, anafaa kabla ya kuja kuongelesha watu wa Kitengela. Sisi hatutaki nyumba, na ndio unaona tunafaa kuchagua mtu kama mimi ambaye naishi nyumba ya kukodisha. Mimi hakuna vile nitaungana na watu wapandishe nyumba na mimi nitakuwa casualty. Kwa hivyo MCA, hakuna MCA anafaa kurudi wenye wako. Wote walichangia kufinya watu wa Kitengela.
Oh, MCAs in Kajiado.
In Kajiado wao wanafaa waende nyumbani, kwa sababu mahali ambapo wanafaa kusimama na raia waliondokea.
Ile wakati walihitajika zaidi.
Walihitajika kutetea, kusimama. Juu saa hii kuna nyumba zinatengenezwa affordable, sio watu wote watapata, si ni kweli? Lakini hii kama wangejaribu walete akili waseme tuangushe hii land rates, na wenye manyumba wangeangusha bei ya nyumba. Lakini wao walishikana kutukandamiza.
Kuna wale wanasema utatokea hii safari.
Kitu ya kwanza,
Utafika kwa debe.
Lakini imetoka kwa IEBC ama kwa mtu binafsi, inategemea ilitoka kwa kinywa cha nani.
Wameandika kwa mitandao, nataka gain masses alafu mnunuliwe.
Kitu ya kwanza, mimi nimetoka bedroom ambayo ni yangu, ambayo ina watu moto sana, transport industry, ambapo iko na watu wa matatu, iko na watu wa tuktuk na iko na watu wa bodaboda na iko na watu wa mama mboga na watu wa soko ambao nime win trust yao. Itakuwaje watu wa mitandao waandike nimeondokea, na kuna watu ambao wananiombea, wamesema, "Mwaura, tutabrand mambo, hauna kitu wewe, tutakusaidia." Wengine wanapeana juu. Mimi nimeambia watu, nikichukua loan ama wapi niende nichukue nikuje nianze kumpea handout, nikipata nafasi, ile pesa yenyu ya maendeleo ndio nitaenda kulipa loan nayo. Utakuwa unauliza maendeleo iko wapi? So usipewe handout na mtu ama mtu akueneze uvumi Mwaura ameondokea, na Mwaura ndio ako na nguvu sana Kitengela.
So hakuna kutoka.
Natokaje na niko na merit, nimesoma, I'm capable, I'm the best, nitatoka aje? Kama sahii mimi ni farasi, wengine ni punda. Punda atasema aje farasi atakimbia mbio?
We, wameniambia wafanyikazi wa EPZ mmewanyamazia sana.
Kwanza nahuzunika sana kwa sababu Kitengela tuko na makampuni next to us, na kitu ya kwanza nikipata nafasi nitaweza kuweka ofisi ya trade union ambayo itakuwa inatetea wafanyikazi. Tumeona wafanyikazi wa Kajiado East na Kitengela wakiandamana wanapeangwa zawadi ya tear gas, lakini tukiweza kuset, unajua Kajiado Town ama Kajiado South wameweza kuchukua maofisi zote. Kitengela lazima tuletewe ofisi ya vijana, eh? Lazima tuletewe ofisi ya wafanyikazi. Hizo ofisi zingine wacha tuachie. Itabidi tukiingia pale, nikipewa nafasi pale kwa county assembly, nitaleta mswada ya county tuweze kugawana maofisi zote, isikuwe ofisi ziko eneo moja. Kitu ya pili, hata hapa tunataka amini inaitwa Huduma Center. Unakuta Kitengela ni mji mkubwa, hakuna ofisi iko, ni police station. Kwa hivyo tunataka viongozi, watu waache kuambia nataka uongozi, lakini pesa yake ndio inafanya achukue uongozi, lakini hana azma, hana roho ya kusaidia watu. Mimi mkinipe nafasi 2027, kitu ya kwanza ni kuleta Huduma Center. Inakuwa ati ukitaka hata kitambulisho unaenda Kajiado, Kajiado Town, ambapo unagharamika 500 kwenda 250, kurudi ya 250.
It's actually 300, ama?
Almost 300. Hiyo unakuta 600, lakini ni mkitupe nafasi. By the way, Kitengela kuna space ya kutosha. Unapata ati hapa kwa chief office na pale kwa DO na kuna polling station. Hao watu wakati wa uhuru aliweza kuwashikanisha ni kitu moja. Pale ile ofisi ya chief, hiyo ndio itakuwa shule na tuweke hapo Huduma Center. Wale maskari wako pale wa AP waende washikane na National Police, juu ni kitu moja. Kwa hivyo hiyo nafasi hiyo ndio saa hii ndio naplania saa hii vile hao watu tutaweza kuwareshuffle waende ile mang'ambo ingine. Yeah.
So kuna mpango kwa sababu ya the EPZ workers.
EPZ worker hapo ndio tutaweka trade union office hapo, kwa DO ndio tutaweka Huduma Center, vitu kama hizo, collectively, juu tutaongea na watu ambapo kila mtu amekumbatia mawazo yangu.
Wow. Chama unakuja nayo ni gani?
Niliambia watu wangu, hizi chama unaona saa hii by 2027 zitakuwa zimekufa.
Hata Linda Mwananchi, DCP.
Kuna kitu inaambiangwa, kitu ya haraka nayo inazima haraka. Kuna chama inakuja na Ndindi Nyoro na DCP tunaipenda na ni chama inapendwa na Wakenya. Na mimi sitaki kuja na chama ambacho Kitengela ni cosmopolitan. Sitaki chama ionekane nimekuja na chama ya jamii.
Na DCP na Linda Mwananchi zitakuja na chama ya coalition. Kwa hivyo kuna watu wataachwa kwa mataa. Hii mbio kubwa wako nayo. Na kwanza wacha watu wa Kitengela wakuambie mahali wako roho zao ziko, sio wewe uambie. Mimi sitakuwa ati na serikali ambayo mimi naambia watu wangu kila kitu. Nataka watu wangu wani advise. Wameniambia Mwaura, tulia. Hii mbio uko nayo, tulia, hold your horses.
Tulia kwanza.
Na kuna chama inakuja moto sana. Na itapendwa na vijana juu Kitengela tumesema 70 to 80% ni vijana. Kuna chama DCP itakuwa ndani, Ndindi Nyoro atakuwa ndani, Sifuna atakuwa ndani, Babu Owino atakuwa ndani, akina Kang'ata wote, akina Osotsi, akina Natembeya.
Mavijana.
Kuna chama ambayo inaundwa ya kina National.
Kina Kalonzo.
So, Kina Kalonzo, hao ni maflag bearer, yani hao ni watu ambao wako na hekima.
Against Mr.
Against, unajua kitu ya kwanza watu wanasema ati UDA.
Ruto.
Hii chama SG wa UDA anaenda kung'ang'ania governor Omar Hassan huko Mombasa.
Omar.
State House Controller anaenda kung'ang'ania governor.
Say Governor Kajiado.
Sio watu wamesense defeat ama mbona SG aende ang'ang'anie kiti ya governor? Mbona state controller kazi mzuri national apotee? So UDA saa hii hata nimeona watu wa UDA wanavanga shati kwa mahoteli, akitoka tu nje kwa barabara anavaa koti na anavaa koti hata tatu. Kama una Wiper, kama una DCP Kitengela, ai we kuisha wewe.
Kwisha wewe. So unakuja na chama unique.
Nakuja na chama ambayo itacombine wote. Si nimekuambia mimi ni leader na ni manager. Nataka ile chama itakuwa na watu ambao wako na akili ya leader na manager, na inakuja.
Wow. Mheshimiwa, because of time factor. Parting shot yako kwa wasee wa Kitengela unawaambiaje na watu wa Kajiado wote kwa ujumla?
Watu wangu wa Kitengela na wasalimu tena. Mbele yenu ni mtoto wenyu Honorable Samuel Mwaura Njihia, incoming Kitengela aspirant 2027 na leader in waiting Kitengela Ward. Nimekuja hapa kwa kukua ya kwamba niko na merit na niko na uwezo wa kusimama kiti ya MCA Kitengela, na tunataka tubadilishe vijana na wazazi, our mindset, watu wetu wa soko, watu wetu wa transport. Unaona sahii ada ya watu wa matatu imeongezwa. Mkinipa hiyo tu nafasi, watu wangu wa matatu, ada ya matatu ya county itatoka from 1500 to 500. Ada hii ya mambo ya soko hii wanachukuanga revenue ya 30 shillings. Hiyo ya soko hiyo ninatoa. Watu wa soko watakuwa free. Tutatenga siku mbili ya free ya market. Tutakuwa na siku ya Sunday nitaiweka free to air market, na siku ya Tuesday mtakuwa mnafanya kazi mahali yote mnataka. Mji wetu wa Kitengela bado tumeona vijana wengi saa hii wako na depression. Saa hii tumeona wanabiashara ambao ni public servant wameweza kufungua biashara ambazo zinaumiza jamii yetu ya watu ya kabila zinazoishi Kitengela. Unapata polisi amefungua pub ama bar, hiyo bar ina operate 24/7 na wakifanya msako hiyo ya polisi haishikwi. Unaenda unapata daktari amefungua clinic, hiyo clinic ni kuavya mimba tu. Hata tunashindwa, vijana wameshikwa pale kwa pombe, vijana nao ndio hao wanauziwa wanaavya mimba. Unakuta chemist ingine nayo inauza dawa za Cosmos ambazo vijana wanatumia kama dawa za kulevya. Unapata vijana wangu wa Kitengela, ninaomba 2027 mimi nitakuja kumsave juu mimi sitaki kuongoza vijana walevi. Haya, kitu ya pili, vilabu ambazo ziko Kitengela tutafunga zote na tu renew licenses za ambao wanauza pombe ambazo ni counterfeit. Tutaweza kutafuta mahali za kuburudika, tutoe vilabu zote Kitengela town, tuzitafutie nafasi nyingine. Ya pili, saa hii ukora na mambo ya uhalifu imeongezeka sana.
Crime rate ya Kitengela iko juu sana, unapata saa 11 unapigwa ngeta. Mimi nitakuja na kazi mtaani ambapo vijana wetu wataweza kufanya kazi na wataweza kulipwa na county. Hii pesa ya development fund nitafix sana, 60 to 70% itaenda miundo msingi ya kuweza kutafutia vijana wetu project, ma car washes, masaloon, vitu kama hizo. Wengine wanaosha. Na kitu ya pili, wale wamama wanakujanga na charity kuosha hii town yetu na wanafunzi hao wamefanya vijana wetu wa Kajiado County wakose nafasi. Juu ukiosha ama ufagie, MCA anachukua credit, ni yeye amefanyisha hiyo kazi, lakini tumeweza kufunga usaidizi wa vijana. Kwa hivyo charity itakuwa imeisha kwa uongozi wangu. Public servant, walimu ambao wanapoteanga huko kwa, nasikia huko prison, mwalimu anakuja kuuza soko saa 4, saa 5. Hakuna public servant atakuwa anatoka kabla ya masaa. Kama wewe ni public servant na uko na hospitali, hiyo hospitali yako tunaifunga, unakaa mahali unafaa kuwa unafanya kazi kwa hospitali ya serikali. Hospitali yetu ambayo ni moja tu na iko Sholinke, lazima tutatafuta dispensary pande yetu ya Kitengela. Kitengela Ward hakuna hospitali. Kuna mashini ya maana sana inaitwa ya scan. Hii mashini ya scan hakuna iko kwa private hospital, lakini mwenye anafanya kazi hapo ya kupiga scan ni daktari wa serikali. Mkinipa nafasi 2027 nitawaletea mashini ya scan. Tumeona vijana wetu wa motorbike, baada ya kuanguka anaendanga anashonwa kichwa kama kiatu, bila kupigwa picha, bila kufanyiwa scan, anashonwa tu kama mnyama ama kiatu. So vitu kama hizo na tuchague kiongozi ambaye ni governor, ambaye ataweza kucooperate, ambaye ataweza kuweza kufanya kazi na MCA. Na tunataka kama deputy hatoki Kitengela, tusijaribu kurusha kura zetu juu tutakuwa tumejisaliti. 2027 tubadilishe our mindset, tuweze kuchagua kiongozi Honorable Samuel Mwaura Njihia ambaye anasikiza Wakenya na anasikiza ground na analinda ground. Thank you.
Wow, nice one, Mheshimiwa. What do you say?
Kwanza ni kushukuru CBS Talk ambayo inaongozwa na Caleb Musyoki.
Yes.
Na mimi nataka viongozi wote wa Kajiado wajitolee. Hii media house ndio inaweza kueneza ukweli, na hii ni platform ambayo inafuatwa sana Kajiado County. Na mbona tusishikane, tukubuyie mashini, wache kuja huku kwa mahoteli? Tunataka tukusettle ukae mahali yako. Tunakuja tunafanya vitu kali kali bana. Na mimi wacha nikuambie, tukipata viongozi, mimi nitakuahidia 30,000.
Wow.
Na kama Katoo, unajua unafanyanga Katoo anajulikana sana. Unaenda kwa Seki, unaenda kwa Kakuta, unaenda kwa Karembo. Unajua mi ni kiongozi ambaye nasupport mpaka ma MCA wenzangu.
Yeah.
Unaona Karembo anapea watu chakula pale na anafanya mzuri.
Yes.
Lakini mimi nikipewa nafasi, hao watu ambao wanapea chakula, mimi nitawachukua. Nimetafuta nyumba 10 already. Nimewa house, eh? Na vijana wengi, by the way, Kitengela, wengi hawana ID.
Yeah.
Kuna viongozi wana invest na watu, hata Katoo anadanganywa. Unaona watu wanatembea nao, wengine hata hawana vitambulisho, ataachwa kwa mataa.
Wacha wewe.
Aya. Watu wakati, usingoje wakati wa election, watu wanaendanga reserve. Umedanganya kiongozi, unakuta kiongozi amekufa na depression. Kwa hivyo mimi nahamasisha vijana wetu wa Kitengela, kama wewe ni kiongozi na unataka, mimi sio kiongozi wa wivu, nataka tu tufanye hii kitu collectively, eh? Mbona tusishikane? Tuende tu make sure vijana wetu wako na ID. Juu unakuta mtu anakuambia nataka kazi, ukimwambia ID anakuambia ilipotea. Wewe unajua, by the way, saa hii Kitengela vijana wengi wamenyimwa kuchukua ID pale. ID pale Kitengela, kama wewe sio native wa huku, hauchukui. Watu wengi sasa hivi wanaenda Nairobi kuchukua ID, unaambiwa itatoka sijui nini. So ofisi yetu ya vitambulisho.
Huduma Center.
Sio Huduma Center, ofisi ya vitambulisho iko hapa kwa DO office. Nataka revisit. Wamama wengi wamekuja kwangu, wananiambia watoto wao wamenyimwa chance ya kuchukua ID.
Na hiyo kitu ni inaniguza sana. Ukienda pale Huduma Center ya Kajiado, ID haitoki, inabidi utume mtu Machakos ama Nairobi. Kwa hivyo kuna shida sana kuchukua ID Kitengela. So ni wajibu wetu collectively viongozi tuweze kushikana, tuweze kupea vijana wetu vitambulisho, tuinvest na vitambulisho kwanza. Na mihadarati vijana wengi wametumia Kitengela, na ambapo inaniguza sana. Na hiyo ndio mwito. Unajua kuna viongozi wanasema wana, lakini umemwambia ni nini, mwito gani kwa hana, yeye pesa yake ndio anaona ndio itampea uongozi. Lakini mimi mwito wa wale watu wa chini ambao wanapitia. Na mimi wacha nikuambie Caleb, juu CBS hii platform, internet will never forget. Na hiyo ndio nataka hiyo mwito yangu.
Yes.
Internet will never forget.
Sure.
Nikiwa kwa county assembly, utaniuliza, mbona hao vijana bado wanalala kwa street? Nikiwa nafasi, nikipata 2027, Mungu akiwezesha, hakuna Kitengela kijana atalala nje. Saa hii vijana wengi wanalala.